Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka nchini Uganda, na sasa hivi bwana, kuna video tofauti tofauti hapa ameweza kuposti ambazo zinamuonesha akiwa huko nchini Uganda, na nimetoka kukuletea kitu ambacho ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, picha tofauti tofauti sita ambazo zinamuonesha akiwa ye pamoja na marafiki zake, na watu wengi sana wakawa wamependa picha namba 4 ambayo inamuonesha Zari Boss Lady lile wowowo lake likiwa katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Unaona, alikuwa amepiga picha na mdada fulani hivi huko nchini kwao Uganda. Sasa ukiachilia mbali na picha hizo, amekuja kuposti hapa video tofauti tofauti akiwa kwenye hiyo party ambayo sasa Zari Boss Lady ameweza kutuonesha kwamba alikuwa anaifanya au alikuwa amepewa mwaliko huko Uganda. Hapa naona akiwa na mastaa tofauti tofauti. Vile vile hapa namuona Jose Chameleone alikuwa pia na Zari Boss Lady, na wakawa wanajaribu kucheza na nini, unajua zile vibe kama lote na nini. Watu wakiona hivi ndo wanakuja sasa na kile kwamba kumbe Zari Boss Lady mfupi mfupi unajua zile, lakini ni mtu mwenye kimo cha kawaida tunasema. Mwanamke ndo anatakiwa uwe hivyo, hutakiwi kuwa mrefu sana, au sio? Yeah, hutakiwi kuwa mrefu sana, unatakiwa kuwa kama Zari Boss Lady. Utasikia wanasema sasa mbona msifiaga Hamisa? Jamani, kila mmoja anasifiwa kwa upande wake. Mwanamke unatakiwa kuwa kama Zari Boss Lady urefu. Ukizidi hapo wewe unakuwa haumo kwenye uzuri. Nimemaliza. Bwana, kuna video sasa hapa kaweza kuposti akiwa anacheza na Chameleone, lakini kuna video nyingine ambayo anacheza peke yake, ananyonga kiuno kweli kweli, kiuno kilaini, wewe ulipo mahali pake inatikisika kwa sana. Watu wanasema Zari alifanya sijui surgery, eti kiuno chake sijui ni nini, sijui kiuno kigumu, lakini wewe linatikisika, kiuno kiko on point, kila kitu kinaenda safi, kinaenda pamoja na vibe. Jamani, hebu tuangalie sasa hizo video.
My all-time favorite. Mr. Chameleon, Mr. Doctor. Always good to see you.
Number one, number one.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona mabango kama yote hapa yalikuwa ni Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, the queen herself. Alafu akaja akasema Kampala you will finish me. Oh, unaona? Au alikuwa anamaanisha Kampala you will finish me. Oh. Okay, lakini vile vile Zari the Boss Lady bwana hajakomea hapo, Naona hapa pia kuna video hapa alikuwa akidrive gari huku akiimba na kuenjoy kweli kweli. Mambo ni mazuri, mdada mzuri. Kwa maana yake sasa zile picha ambazo zilikuwa zinatembea tembea sijui nini Zari sijui nini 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 Zari sijui, hapana jamani, Zari sura yake sasa ndo hiyo safi, katika muonekano fulani safi. Unaona, katika muonekano fulani safi. Acheleni na zile picha zile ambazo watu walikuwa wameenda pale na makamera yao mabovu. Wanafika wanamchukua mdada wa watu wanamtoa mweusi. Wakati mdada fulani hivi ambaye safi. Kama ambavyo yeye anasemaga kwamba akijiona sura yake yeye ni kama mtoto mwenye umri wa miaka 18. Sasa kama Zari Boss Lady mwenyewe anasema akijiona kwenye kioo bila filter, bila nini, bila kutumia kamera, akijiona kwenye kioo anajiona ni mtoto wa umri wa miaka 18, alafu wewe unakuja kumzeesha unasema eti huyu hata kwenye miaka 50 akae kweli. Tazama Zari hapo alivyo mrembo, alivyo cute, alivyo safi. Au sio? Yeah, kiukweli vibe ni kama lote, tajiri kama tajiri, yeye mwenyewe anajiita the big boss, billionaire. Asivi ameshatoka kwenye millionaire, asivi ni billionaire. Haya bwana. Wengi sasa kwamba Zari mimi nakukubali sana. Nakukubali sana. Sasa kwamba kiukweli nilipaswa kuja, lakini tu ndo hivyo, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu nilishindwa kutokea kwenye tukio. Okay, huyu naona alikuwa pia ni moja kati ya watu waliokuwa wanapaswa kwenda pale. Kwa sasa kwamba boss with ladies. Sasa kwamba I love you so much. Kwa sababu kwamba the boss is always shining. Kwa sababu kwamba da Zari Boss Lady mama, wewe kweli unatakiwa uitwe mama Netflix. Yeah, Zari Boss Lady wanadai kwamba mashabiki zake yeye mle kwenye ile reality show ndo ameua sana, na Zari Boss Lady pia anakuwa anaposti video tofauti tofauti pale kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, zikionesha jinsi ambavyo watu wanamuappreciate na kukubali kitu ambacho amekifanya kwenye ile reality show. So utaona pale anapost labda umeua sana kwenye show, hakuna yeyote ambaye amekufikia, wewe ndo umeibeba show, wewe ndo ulifanya show itrend, wewe ndo sijui nini nini, unajua zile mashabiki. Kwa Zari Boss Lady naye anakuwa anaziposti kuonesha kwamba anachokisema yeye kwamba ikitoka Netflix kutrend namba 1 duniani anayefuata ni yeye. Maana yake sasa anakuwa anaaminisha watu kwa kuposti zile vitu ambavyo au zile taarifa ambazo watu wanakuwa wanamsifia kwamba Zari umeua sana kwenye hiyo show, umeua sana mama. Sasa kwamba you look so beautiful and fabulous. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady mama is on fire. Umeweza kwamba asemaje huyo Ugandan sauce, kwa sababu kwamba gorgeous gorgeous girl, hasa kwamba huyu mwanamke Allah, mwanamke tajiri, kwa sababu kwamba billionaire boss, I love you Zari. Huyu mwingine anasema kwamba I love you so much, please give me a chance to show you good love. No, no one love like you. No one love like you in my life. Sasa kwamba let me report. Okay, sasa kwamba Pretty Mama T tunakukubali sana. Kwamba kwa sasa kwamba kiboko yake Monkey. Sasa kwamba kwani ulialikwa kwamba kwani ulikuwa haujapita bado? Sasa kwamba ndo nauzulia sasa hivi. Okay. Ongeza kwamba the girl is blessed. Mama T siku hizi bwana wowowo limekuwa. Ongeza kwamba wow, you look so amazing. I love you, I love you, I love you, I love you. Anasema kwamba mama yake T, yani wewe ni moto. Anasema kwamba endelea kuwapa maumivu ya kichwa, endelea kuwaumiza roho zao. Umetisha sana mama yake. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.